إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: أفرأيتم اللات والعزى. أورد ابن جرير في تفسيره بسنده عن مجاهد قال: كان يلت السويق فمات فعكفوا على قبره. Ndugu katika imani, baada ya khutba hii ya haja na sala na salamu kwa mtume wetu Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi, kwa hakika siku kama ya leo imewekwa kwa ajili ya sisi kukusanyika na kukumbushana na kupeana mauidha, lakini kupeana taaluma mbalimbali zilizopo ndani ya dini yetu ya Kiislamu, dini bora kabisa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amesunisha jambo la kuyazuru makaburi kwa lengo la kuwatakia salamu wale ambao wamezikwa pale na kwa ajili ya kuombea dua, lakini pia kwa ajili ya kuwaidhika na kwamba sisi tuko njiani tunaelekea huko na tutakutana nao, na kwamba hakuna kiumbe kitakachobaki katika ulimwengu, bali wote wataondoka katika ardhi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea al-Imam Muslim, hadithi ya Buraida radhiyallahu ta'ala anhu ardhah, anasema: kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur fazuruha, likuwa nimekukatazeni kuyazuru makaburi, lakini sasa hivi yafanyieni ziara makaburi. Na katika riwaya ya Muslim akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam: faman arada an yazura alqubur falyazurha fa innaha tudhakkiruna bil akhirah, ambaye atahitaji kuyafanyia ziara makaburi basi ayafanyie ziara, kwa hakika hayo makaburi Yanatukumbusha sisi akhira na kwamba tutaondoka katika ulimwengu huu na tutakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na ndugu zetu ambao pia wameondoka na wamekwisha tangulia. Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullama kana lailatuha yakhruju bil-layl au min akhir al-layl. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kile inapofika zamu yake Aisha hutoka mwishoni mwa usiku ila al-Baqi, kuelekea kwenye makaburi ya Baqi walipozikwa masahaba radhiyallahu ta'ala anhu ardahum. Fayaqul assalamu alaykum dara qaumin mu'minin wa ataakum ma tu'adun ghadan muajjalun wa inna insha Allah bikum lahiqun Allahumma ighfir li ahli al-Baqi al-gharqad. Alipokwenda kuyazuru makaburi ya Baqi alikuwa akiwaombea dua hii adhima tukufu, lakini pia akisema na sisi tutakutana na nyinyi hivi siku za karibuni. Bali katika hadithi ya Buraida, kana yuallimu as-sahabata idha zaru al-qubur, alikuwa akiwafunza masahaba wanapofanya ziara makaburi akiwaambia waseme assalamu alaykum ahla ad-diyar min al-mu'minina wal-muslimin wa inna insha Allah bikum lahiqun Allahumma inna nas'aluka al-afiya au nas'alu Allah lana wa lakum al-afiya. Al-hadith. Kuyazuru makaburi kwa malengo haya mawili tuliyoyataja, kuwatakia salama na kuombea dua waliotangulia. Kuyazuru makaburi kwa ajili ya kuwaidhika na kukumbuka kuwa sisi tutaondoka na kukutana nao, na kuiiga sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni katika mambo yaliyosuniwa katika sheria yetu ya Kiislamu, ijapokuwa ni katika suna ni mahjura, ni katika suna ni ambazo zimehamwa na watu. Wallahu ta'ala ala wa alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Watukufu wa Islam, Mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallama hakuacha chochote kinachofungamana na dini yetu katika yaliyo ya kheri au ya shari isipokuwa ametuambia. Kheri ametujuza na shari ametutahadharisha nayo na akatuonya nayo. Rawa al-imamani al-Bukhari wa Muslim hadith Abi Huraira قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم لا تشد الرحال إلا إلى ثلاث مساجد، لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد، المسجد الحرام ومسجدي هذا والمسجد الأقصى. أنا سيما صلى الله عليه وآله وسلم لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد، haifanywi safari, hapasafiriwi kwa ajili ya kuabudu na kuheshimu na kutukuza, kama alivyofasiri al-Imam Ibn al-Athir katika Jami al-Usul, ambaye ni katika maimamu wakubwa wa Kishafi, anasema maana yake hapasafiriwi safari yoyote kwa ajili ya kuabudu na kutukuza na kuheshimu isipokuwa kuelekea katika misikiti mitatu peke yake: Masjidul Haram Makkah, na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Masjidul Aqsa bi Palestine. Kwa maana hiyo Hairuhusiwi kusafiri safari yoyote kwa lengo la kuabudu na kwa ajili ya kutukuza na kuheshimu kuelekea katika msikiti mwingine wowote ule au mahala popote, iwe ni kaburi la kwake yeye sallallahu alaihi wasallam au kaburi la mwingine yeyote yule. Hairuhusiwi safari kwa ajili ya kwenda kuabudu hapo au kwa ajili ya kwenda kutukuza na kuheshimu. Allahumma, kwenye kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akienda Maka au akienda Madina, akishafika Madina, lengo lilikuwa ni kwenda Madina kwa ajili ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu akaenda kulifanyia ziara kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kusafiri kwa ajili ya lengo la kukusudia kaburi la Mtume peke yake kuabudu na kwenda kutukuza, jambo hilo halifai, kama alivyonukuu al-Imam Ibn Hajar katika Fath al-Bari na An-Nawawi katika sharh yake maneno ya al-Imam Abu Muhammad Al-Juwaini kwamba yeye kama imamu wa Kishafi wa mwaka 400 na kabla ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ametaja kuwa jambo hilo ni haramu. Kadhalika al-Imam Ibn al-Athir katika Jami al-Usul katika maimamu wa Kishafi kabla ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah mwaka 600 na amenukuu naye kauli ya kwamba kukusudia safari kwa ajili ya kuabudu na kwa ajili ya kutukuza na kuheshimu isiyokuwa misikiti mitatu haifai. Sawa sawa ni msikiti wowote, sawa sawa ni kaburi la yeyote la kwake yeye sallallahu alaihi wasallam au la abdul salih, la mja mwema yoyote au la nabii yoyote, haifai. Walidha Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu alipoulizwa na Qaza alimuuliza Ibn Umar sahabi aljalil, je, yafaa mimi nikakusudia kufanya ziara kwenda kutukuza mlima wa Tur? Akamwambia, dai tura wala tatiha, mwambie achana na Jabali Tur na wala usiende. Kisha akasema, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, haifanyi safari isipokuwa kwa ajili ya kwenda katika misikiti mitatu. Kwa maana haifanyi safari ya kuabudu na kuheshimu na kutukuza isipokuwa kwenye sehemu hizi tatu peke yake. Na athari hii ameitaja Ibn Abi Shayba katika musannaf yake bi isnad sahih. Hivyo hivyo kukusudia mahala popote, labda alipita Mtume sallallahu alaihi wasallam au alipita masahaba, alifanya ibada Mtume sallam, walifanya ibada masahaba, haifanyi kukusudia kwa ajili ya kwenda kuabudu. Mtu akasafiri kwa ajili ya kwenda kuabudu au kwenda kutukuza. Lidhalika Umaru amara biqat'i shajara allati buyi'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam tahtaha. Kwa sababu hiyo Umar akaamrisha ukatwe ule mti ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa kiapo cha utiifu chini yake, kwa sababu alihofia fitna kwa watu. Walamma raa an-nasa yabtadiruna almasjid, alipowaona watu wanaokusudia msikiti fulani na wengine wakitengeneza safari kwa ajili ya mahala hapo, akawakataza na akasema, hakadha halaka alladhina min qablikum, hivi ndivyo ambavyo waliangamia walikuwa kabla yenu, kwa sababu wao walikusudia sehemu hizi na kuzifanya ni sehemu za ziara na kwenda kutukuza. Ikiwa jambo liko hivyo, maana yake haitofaa mtu kukusudia safari kutoka Dar es Salaam au kutoka Kondoa kwenda mahala paitwa safari kwa ajili ya kwenda kulizuru kaburi la shekhe wake au kaburi la mzazi wake na kwenda kulitukuza na kuliheshimu au kwenda kuliombea dua, haitofaa kufanya hivyo. Lakini kama safari itakuwa ni kwa malengo mengine, alafu likaambatana hilo baadaye, baada ya kufika, hilo litaruhusiwa, kama tulivyosema hapo awali. Tunaposafiri kwa ajili ya kwenda kusoma katika miji mingine, hatusafiri kwa dhati ya miji au kwa dhati ya misikiti.
Tusafiri kwa lengo la kwenda kutafuta ilmu, kwa lengo lingine. Kwa safari ikiwa hivyo hakuna shida, lakini kusafiri kwa kusudia kwenda kuyatukuza makaburi ya mashehe na mawalii na kwenda kuabudu, jambo hilo halifai kwa mujibu wa hadithi ya Abi Huraira tuliyoitaja na athari ya Ibn Umar na riwaya ya Umar. Tunamwomba Allah Taala kwa majina yake matukufu na sifa zake yajalana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa aqimis salam.